Wakikuyu wameanza kuonewa tena because Aaron Cheruiyot amesimama mbele ya president akasema haya maneno. Kabla niwachezee hii video, nataka kuuliza hivi, kwani Wakikuyu walikosea hawa watu aje? Kwani Wakikuyu tukisema one term tulikosea sana? Because niambie kwa nini Aaron Cheruiyot anasimama mbele ya watu anafanya mambo kama hii? Sikiza.
We know that President Kibaki fought so hard to liberate the people of Central Kenya from that kind of politics. But we know what you are doing. We have seen every time there are demonstrations, you send young people to destroy the businesses of those that have refused to give you money and those that don't support you politically. And this must be said in broad daylight, where Mr. Rigathi Gachagua wants to take certain parts of this country to the days of Mungiki. We know that President Kibaki fought so hard to liberate the people of Central Kenya from that kind of politics. But we know.
Wacha tuambiane ukweli, hawa watu hawapigi Gachagua sasa, wanapiga Wakikuyu because wakati wameanza kutoa hiyo conversation, oh, vijana wa Wakikuyu sasa wanafaa kumalizwa, wanafaa kupotea, hawafai kuonekana tena because ati tulifanya maandamano. Kwani kwenda maandamano ni vibaya? Kama ni vibaya, katiba ya Kenya haingekuwa imeitikisha. But sasa hapa imeanza kuonyesha wako na lengo lingine, wako na lengo tofauti na lile ambalo tulikuwa tumelijua, na lengo lao ni kuhakikisha Wakikuyu wamemalizwa. Nimesikia viongozi wengi hasa wenye wana support serikali ya UDA wametokezea places tofauti wakisema venye Gachagua ni mtu mbaya, Gachagua sijui anafanya nini, na wengi wanaongelea venye Wakikuyu sijui wanaharibu mali, Wakikuyu sijui wamechoma. Najiuliza, juu kulikuwa na maandamano Murang'a, kulikuwa na maandamano Nyeri, kulikuwa na maandamano Eldoret, Kisii, Mombasa. Unataka kuniambia huko kwote ni Wakikuyu walikuwa wameenda kuandamana? Hadi Turkana. Turkana Wakikuyu ndio walikuwa wameenda kuandamana because bei ya mafuta imepanda. Kuna kitu hamtuambii hapa, kuna kitu mnajaribu kutuficha, na sisi hatutakubali mtugawanye kwenye siasa za ukabila. Inakuanga so much ironical that chochote hawa watu wa UDA huanga wanasema inakuanga opposite. Wakisema Gachagua ni mwizi, wanamaanisha Ruto ni mwizi. Wakisema Gachagua ni mkabila, wanamaanisha Ruto ni mkabila. And you know what the funny thing is, tunaweza toa evidence kuonyesha venye ni mkabila. Anapatia watu wa jamii moja kazi. Watu, hebu enda uangalie saa hii madirector wa parastatals nyingi hapa Kenya ni Kipchep, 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 na sio vibaya, lakini mbona ufanye hivyo alafu unaanza kutuweka mioto kwa kusema you know Gachagua is doing quite the opposite of that. I do not like that because that is what he is doing to his own people. It is not fair. Si fair hata kidogo. It is not. Na hakuna siku hii maneno yenu itawahi kuja ikuwe fair. Na sitawahi kubaliana na hii maneno yenu. Because huwezi simama mbele ya umati Aaron Cheruiyot waambie hiyo maneno ambayo umetamka hapa. Hiyo ni maneno mbaya, ni maneno hata haifai kusikika on a television. Sasa ulisema hivi na ikakuja kwa news because iliweza kuripotiwa. Na mi nataka kuomba hivi, if you are a reporter, we ni podcaster, we ni blogger ama we ni nani, wacha kuripot hate speech. Tukiendelea kupromote hawa majamaa wakituletea upuzi, I think ndio wanaendeleza hii kanini yao. Na ni kama wote wameenda kwa meeting wakaamua we are going to do this. Mwingine alitokelezea anaitwa Hassan Omar Hassan. Alitokelezea akasema Wakikuyu wanafaa wafanyiwe venye 207 ilifanyika. Imagine sasa, huyo ni mtu Amepatiwa microphone na media station zote, alafu hiyo maneno chafu chafu inatoka kwake. Wacha niambie huyo Waria hivi, arudi kwao kwanza Somalia. That is the thing. Kwanza arudi kwao Somalia, aacha kushinda hapa aki sijaijua kwa nini Waria wenye wako kwa serikali wanga wanaona kaa Kenya ni yao, alafu all of a sudden wanaanza kusema hata kwetu kunafaa kuwa sijui Somalia sijui nini. So they don't love this particular country, but they love to destroy the country. Inafaa ifike to a certain extent that tutaanza kuambiana ukweli, tuanze kuambiana, these are not the kinds of the things that we should be doing. This should be abandoned. This is pure negativity. Inafaa itolewe kabisa. But it is what it is. Time itafika 2027, nimeona Wakikuyu wameanza kujipanga na itabaki tu kuwa one term. Hata wafanye sijui nini, wapande juu angani, wafanye nini, itabaki kuwa one term. No matter how these particular people do their things or change the tune. The thing is, sisi tumeamua ni one term kuanzia saa hii hadi mwisho. Because hii maneno, na sio huyu tu, nitawachezea video ingine ambao sasa hii ndio itawashangaza kabisa, because mtajiuliza, kwani tunaishi dunia gani? Tunaishi wapi? Because hawa watu ni kama wanatuchukia hivi. Na sio wote. It is only the leaders. Ukienda pale kwa ground, watu ni tofauti sana. Watu wanapendana, watu they are taking care of each other. But shida inatokelezea tu hapa kwa nini? Hapa wenye wanatuletea hizi sogo, hizi manini zao zinaniudhi sana. Zinanibore, zinanifinya, nasikia zimeniweka chini sana. Because I cannot believe that this is happening. Na si tumeinyamazia. I cannot believe that our leaders wanatufanyia hivi na si tumenyamaza. Tusipoamuka tuanze kuongea tuseme say no to this, say no to this, say no to this and other things. Wakati tutaamuka tuseme kwa sauti moja, waache kutu point point na kuanza kutuweka kando, because kila mtu anaamka kila siku anasema huyu Mkikuyu alifanya, ule Mkikuyu alifanya. Kwani sisi ni akina nani? Kwani sisi hatunanga watetezi? Hatunanga msee anaweza tokelezea aseme enough is enough? Hakunanga. What is happening? I thought we were in a good place. Hiyo kitu imeniudhi sana, imenifinya ikanifinyanga. Right now I feel so down and hata sijui niongeze maneno gani because that is pure pathetic. Wakati tunafanya politics tukuwe tukiangalia ile kitu ilifanyika 2007 isifanyike tena, na ni kitu ambayo maybe kuna vijana hawajui na hawaelewi hii, but ethnic profiling is not good at all, guys.